Hebu geuka kulia kwako, kushoto kwako, ukiweza nyuma yako, mbele yako. Kuna mtu wa Mungu yuko pale. Mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Mkaribishe kwa furaha. Naona watu wamenuna kweli kweli. Sijui unanuna kwa sababu gani? Tunapokuwa mbele za Bwana, yani yale tuliyobeba tunaachilia huko ili Bwana aweze kutuhudumia kwa nafasi hii tena. Huwezi kujua kwa nini amekupa nafasi hii ya leo. Inawezekana ni nafasi yako ya mwisho, na hata ni nafasi yako ya mwisho kwa huyo uliye karibu naye. Mwambie karibu nyumbani kwa Bwana, karibu tule na kunywa mezani pa Bwana. Mwambie kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, kanisa ambalo hata katika mpango mkakati uliosemwa lina utaratibu na kipaumbele katika mpango mkakati uliosemwa ni misioni na uinjilisti. Ni kanisa linaloinjilisha, ni kanisa linalofanya kazi ya kuwatafuta wengine kuja kwa Kristo. Na katika mpango mkakati ule, najua hata mpango mkakati wa diocese una kitu unachosema, Baba Askofu ulisema jana, lakini katika mpango mkakati ule wa kanisa wanakusudia katika miaka 5 tuongeze washarika wapya, sio wale wa kubatizwa, sio wale wa kubatizwa wa kuzaliwa na kubatizwa kwenye nyumba zetu kama tulivyobatiza ibada ya kwanza. Wale waliofikiwa na neno, watu wazima wakakata shauri wakaingia, watu 1 milioni. Si ndio ndugu yangu Dafi? Watu 1 milioni. Na hapa nilisikia Baba Askofu jana akisema wana mkakati wa kubatiza wanafunzi, si ndio, wa sekondari 1,000 kila mwaka. Halo? Halo? Kwa hiyo unapolitazama kanisa na neno tulilosoma, ni kanisa linaloinjilisha, ni kanisa lililopewa wajibu na Bwana wetu Yesu Kristo, wajibu wa kuhubiri Injili, wajibu wa kuwafikia mataifa, kuwafikia mataifa na kuwafanya kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo kwenye neno tulilolisoma yako mambo matatu. Jambo la kwanza ni hilo la kwamba baada ya Yesu kufufuka, alipokuwa anaishi na wanafunzi wake, yeye ndiye aliyekuwa mwalimu anawafundisha. Sasa alipokufa, wengine wanapata mashaka kwamba huenda hatafufuka. Alipofufuka, wengine wana mashaka bado kwamba itakuwaje, anafananaje. Na sasa katika sura hii ya 28 anajitambulisha kwao. Anasema mimi ndiye Yesu, lakini si yule wa jana aliyekuwa anafundisha tu. Ni Yesu ambaye ameshinda kifo na kaburi. Mauti imeshindwa, haina mamlaka juu ya mtu yeyote. Kwa hiyo hata kwako, hata kama wanakutabiria kufa, kufa sio mwisho, bado Yesu atakufufua katika wafu na bado yako maisha ng'ambo ya kifo. Mamlaka hayo akayatangaza kwamba ni yake anayo, na mamlaka hayo ni ya mbinguni na duniani, hakuna kitu kisicho chini yake. Kwa hiyo wale wanaomwamini Yesu hawako tu katika tumaini la magumashi magumashi, wako katika tumaini la kweli la Yesu aliyefufuka, mwenye mamlaka juu ya uumbaji wote wa vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, na yeye anazo funguo zote za kuzimu na mauti. Ndugu zangu, Yesu huyu anayetangaza mamlaka hayo, nimesema sio mamlaka ya kawaida, ni mamlaka ya kuweka vitu vyote chini yake. Na ndiyo maana Mtume Paulo katika Warumi alipoelewa hayo akasema hivi, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo Wala yatakayokuwepo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote hakiwezi kututenga na upendo wa Kristo Yesu Bwana wetu. Upendo wa Mungu uliowekwa katika Yesu Kristo Bwana wetu. Upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo, ndugu zangu, umefungwa katika mamlaka yake. Ndiyo sababu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kila anayemwamini Bwana Yesu kwa upendo huo uliofunuliwa, ilikuwa ni makusudi kwamba kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndipo wale wafuasi wake wanaomwamini akawaagiza akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Asubuhi nikasema, sasa naomba niseme, wako watu wamebatizwa, ni wafuasi wa Bwana Yesu, lakini suala la kumpenda Mungu kwa akili zao zote, kwa nguvu zao zote, kwa mioyo yao yote halijadhihirika. Leo hii ni siku ya Jumapili. Kungekuwa na mechi inayochezwa leo ya mpira wa miguu, pengine iwe inacheza Simba na Yanga, wacheze saa 4, wako watu wangeahirisha ibada. Halo? Wako watu wangeahirisha ibada. Na inapotokea kuna jambo kubwa sana la kikanisa, inapotokea kuna mafundisho mazuri sana kama yatakayofundishwa leo hapa, ikitokea kuna mechi, washarika wetu walio wengi watachagua kwenda kwenye mechi badala ya kwenda kwenye neno la Mungu. Jana tukiwa mahali, tulikuwa hapa kwenye mji huu, tukapita mahali tulikuwa na shughuli kwenye duka. Yuko dada mmoja yuko pale, na nikamtambua tu kwamba ni mwalimu, na huenda ni mwalimu mkuu kwenye shule aidha ya msingi au ya sekondari, lakini ni mwalimu, ni mshabiki wa, nilihisi ni mshabiki wa timu ya Simba, kwa sababu alikuwa akimsema mwenye duka anayetuhudumia anayeelekea kwamba ni mshabiki wa Yanga. Yule dada akamwambia, nyie mnataka muingie kwenye championship, sasa muingie mshindanie kombe hili na mshinde. Haiwezekani mkawa mabingwa wa kombe hilo kwa sababu ndipo mnaingia. Kila kitu ni prosesi. Hata Yesu hakuzaliwa na kufanya yale aliyoyafanya. Mungu ni Mungu wa prosesi, ni Mungu wa mpango anayekwenda kwa mipango hatua kwa hatua. Nikasema inawezekana kweli ni Mkristo, lakini je, mpira ukachezwa kesho saa 4 saa 3 atahudhuria ibada huyu? Tupungiane namna hii. Nataka kusema ule upendo wa Mungu alioutaja, alioufunua kwa Yesu Kristo, mahali fulani unamezwa na mambo mengine yaliyoko huku duniani ambayo tunayapenda na kuyashabikia kuliko neno la Mungu. Na wale wafuasi wa Yesu wamepewa neno hili. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote, na wamepewa neno hili la utume mkuu. Na katika utume mkuu anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa namna ya kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi ni kwa njia ya kuwabatiza na kwa njia ya kuwafundisha. Kuwabatiza na kuwafundisha. Asubuhi nikasema pia neno linasema kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Yale mamlaka ya Bwana Yesu na ule utume uliokuwa ndani yake, anapoondoka duniani anawaachia wanafunzi wake ili kazi ya Mungu iendelee.
Waendeleze utume ule ambao alikuwa nao. Ajabu, ajabu, ajabu ni kwamba wale walioitwa wafuasi wake wamekiri kumtumikia, na hata asubuhi wako watu waliokiri hapa wakaulizwa, je, unamkataa shetani na kazi zake zote? Anasema namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa mtu wako ili nikutegemee na kukutumikia kwa uaminifu. Sio kutumika tu kama punda, kutumika kwa uaminifu mpaka kufa. Nikajiuliza, ni wangapi wametumika hapa mpaka kufa? Ni wangapi wametumika hapa? Ni nani anayeweza kusimama athubutu kusema katika kiapo changu, katika nadhiri yangu ya ubatizo nimeitimiza mimi, nimejitoa kutumika na niko tayari kutumika mpaka kufa kwangu? Ni nani? Tumekuwa na washarika wengi wa vipindi. Tunapokuwa na kazi kubwa, na naamini hata wakati ule mnapojenga jengo hili sikuwepo, na wala mimi sio nabii wala mwana wa nabii, lakini naamini mlipokuwa mnajenga jengo hili kubwa namna hii, na kwa sharika zile zinazojenga majengo, wako washarika wanaotafuta kukosana hata na mzee wa kanisa ili wajitoe. Mkimaliza kazi watakuja. Wapo, wapo, wapo wasiotaka kazi ngumu. Tunao wazee wa kanisa ambao wanataka uzee wa kanisa mrahisi mrahisi. Hapa ni mjini najua, na kule kwetu walipoambiwa sasa wazee wa usharika, wiki hii tuna uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, wanataka mambo yaishie kanisani. Wanasema yale tunayotaka kuwaambia washarika tuwaambie tu hapa kanisani hapa, lakini hapa ni mjini mchungaji, hapa ni mjini baba askofu, kuingia ingia kwenye nyumba za watu sio sawa. Hawa wazee wa usharika wa namna hii wanataka uzee wa usharika mlaini, mrahisi, usio na maswali. Wanajua wanapokwenda kwenye nyumba za washarika yako maswali ya kujibu, lakini yako majadiliano ya kujadiliana. Hawataki hawa, wanataka wapate muda wa kufanya shughuli zao, wasifanye kazi ya Mungu. Wameambiwa enendeni, na wamepewa wajibu wa zaidi wa kuchunga makundi waliopewa. Halo? Halo? Hebu mguse mwenzako, acha kuinamisha kichwa, mguse mwenzako. Mguse mwenzako, mwambie upo. Ndugu zangu, mamlaka ile ile aliyokuwa nayo ndio mamlaka hiyo hiyo anayowapa wanafunzi wake kwenda kutafuta na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Mamlaka hiyo ni mamlaka ambayo ukijiachilia kwake inakupa nguvu, inakuongoza pasipo mashaka na inakuelekeza kuendeleza kazi yake ya kutangaza Injili, ya kutangaza habari njema ya wokovu kwa watu wote na kuwafanya kuwa wanafunzi wake. Kazi ya kuwafanya mataifa, nimesema kazi ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake ni kwa njia ya ubatizo na mafundisho. Yote mawili ni muhimu. Wabatizwe, wafundishwe, au wafundishwe, wabatizwe, chochote kitakachoanza, lakini yote mawili ni muhimu. Kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri, kanisa la Kiinjili la Kiluteri ni kanisa, ni jamii ya watu wanaojifunza neno la Mungu. Ni kundi la watu wanaojifunza neno la kweli la Mungu. Ndio maana kanisa hili lina utaratibu wa kutoa kalenda. Kalenda ile sio kwa masomo ya Jumapili, ni kalenda ya masomo ya mwaka mzima, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Tukaulizana hapa ni wangapi wana kalenda ya mwaka huu, na hata zikija hapa wataenda kununua vocha, wataacha kununua kalenda. Kalenda ambayo ukiisoma ukasoma masomo yale kwa utaratibu, ukimaliza miaka 4 umemaliza Biblia yote. Ziko familia zenye utaratibu.
Wa aina yake wa kujifunza neno la Mungu. Lakini ziko familia zinakutana na neno la Mungu kwa bahati wakiwa wameingia kanisani. Nasema kwa bahati wakiwa wameingia kanisani, kwa sababu hata kwa kuingia kanisani kwenyewe ni kipengele. Kanisa hili ambalo ni jamii ya watu wanaojifunza neno la Mungu lina utaratibu. Enzi tulizo nazo kuna taratibu za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Watu wanaingia kwenye sala asubuhi na jioni kwenye zile wanazoziita morning glory. Masifu ya asubuhi ili wapate neno la Mungu, masifu ya jioni ili wapate neno la Mungu. Lakini lina utaratibu wa mafundisho kama haya mlioyaweka mkaleta na mhubiri. Nataka kusema mhubiri, umekuja siku nzuri. Nilisikia sijui kuna ratiba ya mechi lakini inachezwa saa 1 jioni. Ingechezwa mchana wa leo, ungeshuhudia yale ninayoyasema. Kwa karne tulio nayo, mtu mmoja jana ameniambia hivi, mpira umebadilika kuwa imani. Nikasema ni zaidi ya imani, kwa sababu hata watu wako tayari kufa kwa sababu ya huo mpira. Yaani wasife kwa ajili ya Yesu Kristo, wafe kwa ajili ya mpira. Tukaulizana hapa, watu wanaojua wachezaji wa timu sijui za huko nje, Arsenal sijui nani, na magoli mtu aliofunga na dakika. Kuna watu wanakusimulia unafikiri yeye ndiye amerekodi huo mpira ndani ya moyo wake. Muulize mstari wa moyo kama wale watoto waliosema mistari ya moyo, usikie. Mwambie utuombee. Akisimama atasema sala ya Bwana tu, ndicho anachojua. Lakini kuomba, Sasa huyu ni mfuasi wa Yesu Kristo anayetazamia kwamba amepewa mamlaka ya kwenda kuhubiri Injili, lakini neno halijui. Mungu atusaidie. Wapendwa, Mungu atusaidie. Leo hii tunao watu wengi waliobatizwa, lakini kwa bahati mbaya hawapendi mafundisho. Hawapendi mafundisho. Wako ambao hawatosheki na mafundisho. Yaani kuna wale wasiopenda kabisa mafundisho, lakini kuna ambao wameovajuu, wanapenda mafundisho na wamekuwa walafi wa mafundisho. Ni kana kwamba akimsikia Baba Askofu Nzelu akisema, anafikiri kwamba kwa kuwa hajabandikwa mikono hajaombewa, kwa hiyo anatafuta mahali pa kubandikwa mikono. Wameendelea kulishwa matango pori, wameendelea kuliwa. Yule rafiki yangu anasema wanakaangwa kama kuku. Wameendelea kudanganywa, wameendelea kunenepesha matumbo ya watu, na bado wamebaki kuwa seti tupu ambayo haikujaa. Ndugu zangu, kanisa la leo lina wajibu wa kuendeleza kazi ambazo zilifanywa na mitume. Na mimi nimesema tunapaswa kujua kwa hakika mitume walipewa wajibu gani na walifanyaje. Walipewa wajibu gani na walifanyaje? Tukijua hilo, wajibu waliokuwa wamepewa na jinsi walivyofanya, tutaweza kuendeleza kazi iliyoachwa mikononi mwetu. Na ukitafuta kwamba mitume walikuwa na wajibu gani na walifanyaje, ukiyatafuta hayo hayawezi kupatikana nje ya maandiko matakatifu. Ni lazima uingie kwenye maandiko matakatifu. Ziko Biblia. Baba Askofu, ukaitisha Biblia, mtu anakwenda kuitafuta hivi iliwekwa wapi? Maana haisomwi, kwa hiyo hajui hata mahali alipoiweka. Ukamuuliza simu, hehe, hiyo iko wakati wote. Lakini ukamuuliza Biblia, hajui hata ilipowekwa kwa sababu hajawahi kuishika. Mungu atusaidie. Wapendwa, Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Ndugu zangu, jambo la tatu la ajabu, Yesu anawaahidi kwamba hawatakuwa peke yao.
Anatuahidi kwamba katika wajibu huu anaouacha mikononi mwetu wa kuhubiri Injili, wa kuwashuhudia wengine, hata tuacha peke yetu, atakuwa nasi mpaka mwisho wa dahari. Wajibu huu mzito sana, wajibu huu wa muhimu sana, hauwekwi mikononi mwetu peke yetu. Hatuendi kufanya wajibu huu peke yetu, bali tunaenda na kufanya na Bwana Yesu. Tukumbuke wakati wote kwamba hatufanyi wajibu huu kwa ajili ya Yesu Kristo, bali tunafanya pamoja na Yesu Kristo. Nikasema ukiwaona wanaofanya kazi ya Injili wanalalamika, Bwana, hii kazi ni ngumu sana, Bwana, hii kazi ni nzito sana, ujue anafanya peke yake na anaenda peke yake na amepeleka jina lake, hakwenda pamoja na Bwana Yesu. Ukiona mtu anakuja, kwa mfano mtumishi aliyekuja kutufundisha, bango limewekwa pale nje kwamba mtumishi fulani atafanya mkutano wa Injili, ni mwinjilisti mwenye karama nyingi, ni mwinjilisti mwenye upako, njoni mponywe, mjue anatangaza jina lake na wala sio la Yesu Kristo. Waleteni wagonjwa wote. Kule kwetu tumezungumza sana juu ya mafundisho potofu yanayoendelea, na watu wamejizima data kabisa, hawaelewi, wamejisahaulisha, hawaelewi. Mama mmoja wa familia moja akataka achangiwe, anataka kwenda Nigeria wakati ule kumuona TB Joshua, kwa sababu ni mgonjwa, anataka akaombewe na TB Joshua kule Nigeria. Mume wake akaingia akachukua mkopo ili apate tiketi ya ndege ya mke aende kwa TB Joshua. Yule mama akaenda mpaka Nigeria ili aombewe na TB Joshua. Aliporudi akasema, nimeombewa lakini sikuombewa na TB Joshua. Sikumuona hata kumuona, nilipokelewa tu na watumishi wake wakaniombea, lakini wakasema niguse mahali fulani ambapo ameacha maombi hapo, hayo yataniponya. Maombi yanaachwa mahali. Naomba niache maombi hapa, nishike meza hii, nishike mimbari hii, niache maombi hapa, ili mtu akija akishika hapa aamini kwamba atapata uponyaji. Hebu mguse mwenzako, mwambie sio hirizi hiyo. Muulize, sio hirizi hiyo. Tumeingiwa na ujinga uliozidi katika ulimwengu wa leo, wa watu kuhamisha imani yao, kuwaamini watu badala ya kumwamini Yesu, kuamini vitu badala ya kumwamini Bwana Yesu, kwenda peke yao katika huduma bila kwenda na Bwana Yesu, kujipeleka kwenye huduma bila kwenda na Bwana Yesu. Na mimi naamini kabisa ya kwamba moyo wako utajua tu ikiwa umekwenda na Bwana Yesu, ukafika mahali injili inayohubiriwa sio, Yesu atakwambia hii injili inayohubiriwa sio. Lakini ukaona washarika wanaolalamika kwa sababu ya matoleo. Nisikilize vizuri. Asema matoleo yamekuwa mengi. Ukaona msharika anayelalamikia matoleo, huyo kuna walakini kwamba anao ubatizo lakini hayuko na huyo Bwana mwenye kumiliki huo ubatizo, kwa sababu anasahau kwamba wakati wa ubatizo alisema atatumika tena kwa uaminifu na maisha yote mpaka kufa. Marafiki zangu wanakwaya, tupungiane pale mlipo. Hebu tupungiane. Asubuhi nimesema Iko migogoro ya kwaya inayotokea kwa sababu ya vipawa na karama alizoweka Mungu ndani yao. Wako watu kule kwenye kwaya masololisti, na wako waimbaji wanaoona kwamba wao wamebarikiwa zaidi kuliko wao, wasipokuwepo kwaya haitaweza kuimba. Kwa hiyo wanataka hata wakiwa na uimbaji fulani wabembelezwe bembelezwe hivi, na hata kulipiwa nauli walipiwe nauli ili waende wakaimbe. Yaani mtu kufanya ibada yake kwa Bwana anataka alipwe ili akafanye ibada kwa Bwana. Nataka nikuambie, huo uimbaji unaoimba, hiyo ni sehemu ya ibada, na ibada yako hiyo ni ibada yako kwa Bwana na wala haimhusu mtu mwingine. Halo? Halo? Kwa hiyo uache kuringa. Walikuwepo wanakwaya wazuri kama zaidi yako hawapo, na baada yako watakuwepo na wengine. Kwa hiyo usiwasumbue wenzako kwenye kwaya wakubebe wakufanye kuwa mfalme. Wewe sio mfalme na wala hutakuwa mfalme kwa kiburi ulicho nacho. Ushindwe katika jina la Yesu. Wanakwaya wanagoma. Sijui, hebu tupungiane namna hii watu. Labda ulishawahi kuona kwaya imegoma. Yaani wamegoma. Wanagoma nini? Mambo wanayogoma sio muhimu sana. Wengine huko kwenye dayosisi yangu nikaitwa nikaambiwa kuna mgogoro, kwaya wamegoma. Tunawauliza mmegomea nini? Wanasema hawajapikiwa chai. Wameingia ibada ya kwanza na ya pili, wao hawajapikiwa chai. Wanataka wakiingia ibada ya kwanza wakitoka wanywe chai, ndipo waingie ibada ya pili. Na mchungaji atafute pesa awapikie chai. Halo wanakwaya, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa chai inamfanya mhudumu wa neno la Mungu asihudumu kwa sababu hajapikiwa chai. Nikasema wangejua nafasi walio nayo, hata hiyo chai haina thamani kama kile ambacho Mungu ameweka ndani yenu. Parishi weka yuko hapa? Hebu punga parishi, punga. Parishi wa usharika huu kama yupo, mwinjilisti kama yupo. Nilitaka tu kusema neno kwamba kwani tangu tuje saa 11 ile mchungaji tumekunywa chai? Tumekunywa chai. Sasa na sisi tugome kwamba hatujanywa chai, kwa hiyo hatutaingiza ibada. Halo wanakwaya, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nimesema asubuhi, inawezekana wanakwaya wengi hawatambui nafasi yao, na sisi tumewasaidia kutoitambua nafasi yao, kwa sababu mwisho wa ibada tunasema hivi, tunazishukuru kwaya kwa kupamba ibada yetu, kwamba hawa wanakwaya ni wapambaji. Sasa wapambaji si lazima walipwe? Wapambaji hawalipwi? Wanalipwa, wapambaji wanalipwa. Kwa hiyo tunawashukuru wapambaji waliopamba ibada, ni washereheshaji waliosherehesha ibada, na wao wanapiga makofi kwamba wameambiwa neno zuri. Nyinyi sio wapambaji, nyinyi ni wahubiri wa neno la Kristo. Kama mkafunuliwa kuzitumia sauti zenu katika mamlaka ya Mungu, tunapoingia kanisani namna hii watu wakatulia, mkazitumia sauti zenu katika utakatifu wote, hata mhubiri hana sababu ya kuhubiri, maana mtakuwa mmekwisha maliza mahubiri. Hata watoa mapepo hawatakuwa na kazi ya kutoa mapepo, maana Mungu Roho Mtakatifu atatembea katikati ya watu, atatibu watu, ataponya watu, atawainua watu, na mapepo yatasambaratika kwa sababu ya ujumbe wa wimbo ambao unautoa. Nilikuwa nikifikiri waandishi wa zile nyimbo Hebu chukua wimbo kama ule wa Tenzi 134, anasema juu yake langu shaka namtolea, juu yake langu shaka Yesu nam la natumai kwake tu, natumai kwake tu, natumai, natumai, natumai kwake tu. Sikiliza hayo maneno na kutegemea Yesu, Yesu peke yako, wewe umkombozi wangu unitulizaye. Na kutegemea ye. Tuimbe Yesu tu, wewe umkombozi wangu unitulizaye, na kutegemea, na kutegemea Yesu, kwani umkombozi ukinifia, ndipo nikakupenda sana, wala sikuachi, na kutegemea, na kutegemea Yesu, kwani umkombozi ukinifia, ndipo nikakupenda sana, wala sikuachi. Nenda imba wimbo huu ukiwa peke yako, ukiwa mahali patulivu, imba tu wimbo, usishike kitu kingine chochote. Usikie Mungu Roho Mtakatifu anavyokuhudumia, anavyokufinyanga, anavyokutengeneza, anavyouburudisha moyo wako, anavyokuonyesha namna na jinsi ambavyo hiki na kile na kile kimepungua katika maisha yako. Juma hili tunaongozwa na kichwa kile kinachosema wabatizwao ni warithi wa uzima wa milele. Kwa maana nyingine, ubatizo wetu ni jambo la muhimu sana katika tarajio letu la uzima wa milele. Mtume Marko katika Injili yake sura ya 16 mstari wa 16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na Mtume Yohana katika sura ya 3 mstari wa 5b anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ubatizo tulio nao, ubatizo uliobatiziwa ni kitu cha thamani sana katika kuujenga na kuusimamisha wokovu wako. Lakini ubatizo peke yake hauendi, ubatizo peke yake haukubebi. Kinachokubeba ni neno la Mungu. Ubatizo wako ni alama iliyowekwa katika maisha yako kwamba wewe umekuwa kiumbe kipya, umekuwa mtu mpya, umeingia katika ujamaa wa Kikristo, na maisha yako ni lazima yaliishi neno la Mungu siku zote. Wakati fulani nikamsikia ndugu yangu mmoja aliyetamba kwamba ameokoka na wokovu wake yeye akawa anaonyesha matendo. Akasema, mnaona nilikuwa mlevi sasa sinywi, nilikuwa hivi sifanyi, nilikuwa hivi sifanyi, nilikuwa hivi sifanyi.
Na unajua ameokokea wapi? Wakati Bonnke alipokuja Dar es Salaam amekutana na wokovu huko kwenye mkutano ule, akaokoka. Anarudi kijijini, anatangaza, mimi sio yule mtu wa zamani. Alafu kwa bahati mbaya akaiba. Kwa kuwa alikuwa amezoea uwizi, hana pesa mfukoni, akaiba. Alichoiba ni ndizi yenye vichane vitatu, vichane 1, 2, 3. Akapelekwa polisi. Alipokuwa polisi amewekewa dhamana, amewekwa ndani, amewekewa dhamana, anasubiri kesi iendelee. Akaenda akaiba pesa za mtu shilingi 30,000. Akawekwa ndani, akafungwa miezi 6. Alipotoka anakuja anajitetea, anasema lile ni jambo tu lililotokea, halitatokea tena. Nikamwambia unajua tatizo lako, wewe ulikutana na Yesu Dar es Salaam, ukamwacha Dar es Salaam. Kwa hiyo unapokuja hapa ukitaka kumuona Yesu ni mpaka urudi Dar es Salaam ndipo unamuona Yesu. Wako wa sharika wetu wanaoingia kanisani wakutane na Yesu kanisani siku ya Jumapili. Wanapotoka wanamwacha Yesu kanisani, wanakwenda peke yao. Kwa hiyo wakitaka kumuona Yesu ni lazima warudi tena kanisani. Muulize mwenzako, Yesu wako yuko wapi? Muulize Yesu wako yuko wapi? Muulize kwa sauti, Yesu wako yuko wapi? Mungu atusaidie. Wakati huu wa mwaka huu mpya, mwaka unaoanza na mafundisho motomoto. Yaani kama kuna kitu nataka kukutamanisha leo ni wewe usikose. Wiki nzima hii usikose. Liko jambo ambalo Mungu anataka kusema nawe wakati huu mapema hii ya mwaka unapoanza. Usifikiri kwamba maana mtu anaweza kufikiri hilo halinihusu. Nasema linakuhusu sana wewe mwana Shinyanga. Mungu alikukusudia neno hilo lisije likapita bila wewe kulipata. Kwa hiyo ng'ang'ana na kusudi la Mungu ili Mungu aseme nawe katika mwanzo wa mwaka huu. Mtumishi yuko katikati yenu, amekuja kutoka Dar es Salaam, ana majukumu mengi ya kufanya, angeweza kufanya, lakini Mungu katika kusudi lake amemwita aje hapa atumike kama chombo ili wewe upate msaada wa kile ambacho Mungu anataka upate katika mwaka huu. Pe Yesu makofi. Kwa hiyo kama ulikuwa unapanga kukaa, yani achana na biashara hiyo ya kukaa, achana nayo. Kama kuna mtu alikwambia sijui twende wapi, achana na biashara hiyo, haitakusaidia. Njoo kanisani, pokea ujumbe wa neno la Mungu. Huninyunyizia maji wakati wa ukame,